Najua ni namna gani ilivyo ngumu mtu kuweza kuzungumzia breakup, hasa kwa yule mwanamke ambaye ulikuwa unampenda. Sio tu mwanamke au hata mwanaume ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na ikafika kipindi sasa inabidi ninyi watu wawili kila mmoja aweze kuishi maisha yake. Hii ni ngumu sana mno kuielezea. Situation kama hizi zimeshawakuta watu wengi sana, na walio wengi huwa hawawezi kuelezea kabisa mahusiano na nini chanzo kilikuwa mpaka hawa watu wawili wakaachana. Kwa mara ya kwanza leo msanii BENPOL amezungumzia na kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahusu ndoa yake yeye na mke wake Anelsa. Hii imetokea mara baada ya msanii BENPOL kufanya kwenda live akiwa na mtangazaji B Dozen. B Dozen ni mmoja kati ya watangazaji wazuri sana hapa nchini Tanzania na amekuwa akifanya exclusivity nyingi sana. Leo B Dozen alikuwa yuko live kwenye Insta live akipiga piga story, then BENPOL pale akajoin kwenye ile live, wakaanza kupiga story. Wakapiga story nyingi sana, lakini moja kati ya story ambazo zimenigusa sana zikanifanya leo hii nikuletee hii story ni story ya namna ambavyo BENPOL aliachana na mke wake Anelsa na sababu hasa ni nini na anawezaje kuishi. Kuna baadhi ya maswali ambayo B Dozen alikuwa akimuuliza, bwana wewe ulikuwa kwenye ndoa, sababu ikawa ni nini na unawezaje kukaa sasa hivi. BENPOL anaelezea namna ambavyo imekuwa ni ngumu kuhandle hiyo situation, lakini pia kafunguka mengi. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba huenda pia Omari Faraji Nyimbo, yani Ommy Dimpoz, ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika harakati za kumnyapia nyapia mke wake BENPOL, na yeye pia amelizungumzia hilo na amezungumzia vitu vingi sana kama vile ushikaji na washikaji ambao wako real, hawezi kumharibia mtu kwa mke wake, na udhaifu pia wa wanawake. Na kumbuka kuna baadhi ya swali ambalo B Dozen kamuuliza BENPOL, kamuuliza kwamba marafiki wana nafasi gani ya kukuharibia wewe kwenye ndoa yako. Ben kasema kwamba inategemea na namna ambavyo wewe umewaruhusu wale marafiki kuwa katika hiyo ndoa yako. Akazungumza pia huenda mwanamke akakusaidia pia kumtoa rafiki ambaye ni fake, lakini mwanamke huyo huyo anaweza kuzunguka kwa kuwa na conversation nyingine za siri kati ya yeye na marafiki zako wewe. Kwa hiyo BENPOL kafunguka kwa vingi sana na mengi kazungumzia hapa. Tazama video hii hapa ambayo ilikuwa live muda si mrefu kuanzia sasa hivi, na mpaka sasa hivi naendelea kukusimulia story hii hapa, bado live video inaendelea kati ya B Dozen na BENPOL. So sikiliza hii hapa, then nitakuja na story nyingine ambazo zinaendelea kati ya B Dozen na BENPOL. Kwa story zaidi endelea kusubscribe na kulike na kucomment kwenye page yetu. Usisahau kuacha comment hapa chini kwa kujua nini maoni yako.
Okay, unajua
Mimi ni _tz.
watu wale wa karibu kabisa ambao wanamata, wale watu ambao wanamata walinielewa. Unajua wale watu ambao wanamata kama close, wale familia kabisa karibu, baba mama, unajua baba mama, na of course na washikaji wa karibu sana wale ambao wanaweza kukuelewa vizuri, wale walielewa. Lakini watu wale, ile familia ya katikati na kwenda tatu, yani kwenda ya katikati na kwenda nje, wengi hawakuelewa kwa sababu ndio hivyo nilivyosema. Unajua mtu wewe unaweza ukawa una experience mtu mwingine kwenye ndoa yako, ndio maana kwenye majumba humu unaambiwa kuna siri nyingi. Wewe unaweza kuwa una experience mtu mwingine, lakini jirani ana experience mtu mwingine. Kwa sasa huyu jirani kumwambia kwamba bwana hivi na hivi, alafu vitu sio kila kitu utazungumza na kila mtu, unajua eh? Kwa sometimes unafanya tu decision kulingana na wewe mwenyewe unavyoona. Je, hapa mimi hii kitu inani save, inanifaa, na unafika hapo kwa sababu pengine unakuwa you do your best. Hauwezi tu kuwa unaanzisha vitu afu unavikata. Lazima unafanya majaribio mengi mpaka wewe mwenyewe unafika mahali unasema kwamba da, kwa kweli hamna kitu naweza fanya tofauti na hivi, unajua eh? So yeah.
Ah, noma sana. Lakini uko sawa, right?
Mwanangu, I'm better than yesterday.
Yeah.
Na I think hiyo ndio muhimu. Wewe hawezi kuwa sawa sawa Kwa sababu maisha tu yenyewe yana mambo mengi. Sasa hizi tunaongea mambo ya COVID, unataka kusafiri huwezi, hivi hivi.
Eh, eh.
Kwa hiyo hawezi kuwa sawa 100%, lakini ukipata 95, 98 unaingia studio, unapiga show, una create, unafanya nini, unaenda out, unafanya hivi, unaenda Zanzibar, unaenda kule. So yeah.
Mm. Basi bana Ben, watu wakasema da, huyu BenPol bwana, kuna watu walienda kwenye DM ya Anerlisa alafu ni watu wake wa karibu ndo wamesababisha BenPol akaachana naye, ushanielewa? Na mtu ambaye alitajwa sana ni Ommy Dimpoz. Juzi nimeona mmeposti picha mko pamoja, ndo mlikuwa mmeamaliza au?
Oh, okay. Mimi mzazi, mimi unajua mimi yani nishai kusema hii. Mimi sina tatizo na mtu kumcheki mtu wangu. Hiyo sina tatizo. Je, mtu wangu anafanyaje akichekiwa? Hiyo ndio kinachomata. Kwa hiyo mimi sijai kuwa na matatizo na washikaji kwa sababu labda walikuwa wanamwandikia DM au nini. Haijai kunisumbua. Mimi yani kwa kiasi kikubwa sana issue zetu sisi zilikuwa ni mimi na yeye tu. Yaani issue kubwa ilikuwa ni mimi tu na yeye, yani sisi wawili. Lakini mtu wa nje hapana. Na hata hiyo issue ya Ommy, issue ya Ommy kwa sababu tumeongea tuko vizuri sana. Naweza nisipende sana kuizungumza sababu tulishazungumza. Yeah, lakini all in all unajua saa nyingine nasema hakuna sababu sana labda kutafuta visingizio au kutafuta sababu au nini. Mimi naona tu ilikuwa ni mipango. Whatever happened between mimi na aliyekuwa mke wangu ni universe tu. Ulimwengu tu umeviweka vitu afu ukavivunja pap. Unajua, kwa sababu siwezi sema kwamba eti labda yeye ndo amekosea sana au vipi au mimi nimekosea sana. Kila mtu aliishi kama alivyo. Unajua, mimi nimeishi kama nilivyo, I did my best. Yeye amekuwa kama alivyokuwa, vitu vimepasuka pa, utafanya nini sasa? Ndio ulimwengu. Hivi mimi na yeye tunaweza tukaamua tuachane, afu kama Mungu kapanga tuwe pamoja, sisi tuna nguvu gani ya kubadilisha mipango ya Mungu? Unajua? Kwa hiyo yeah, so nikisema sasa hivi nitafute eti sababu ni hii na hii na hii, kusema kweli hata sababu mimi nikizipima saa nyingine naona kabisa, naona kila mtu alikuwa tu yeye, ila tu ndio hivyo nature, yani mipango tu ya Mungu, yani ni ratiba tu ya ulimwengu na kalenda za dunia zimetuweka hivyo tulivyokuwa sasa hivi.
Sasa Ben, swali moja hivyo, wewe umekuwa kwenye ndoa ndugu yangu, ndoa na marafiki,
Aha.
ndoa na marafiki, yaani marafiki wanaweza kufanya nini kwenye ndoa yako? Yaani marafiki wana asilimia ngapi ya kuharibu ndoa?
Mimi mwanangu, ili marafiki waharibu ndoa, lazima huyo mtu mwenyewe ameweka hiyo platform, ametengeneza hiyo platform ya kuharibiwa ndoa. Na lazima wewe mwenyewe utengeneze, uweke hiyo platform ndo marafiki waweze kuja kucheza mpaka kuharibu hiyo ndoa. Unajua? Kwa sababu hivi hivi tu kwamba eti rafiki tu aingie aseme rafiki kanivunjia ndoa yangu, mimi naona asilimia ndogo sana. Yaani ni mtu mwenyewe tu. Yaani hata tusijidanganye. Ni mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe kama yeye mwenyewe akishindwa kujiheshimu, atatoa hizo chances kwa marafiki kuingia na kuleta sumu. Unajua? Kwa mfano kama mtu kakwambia kitu, labda mpenzi wako kakwambia labda fulani kaniambia hivi, labda kamrecord kakuwekea we, kama mpenzi wako anaweza kumrekodi mtu labda ambaye rafiki yako anaongea vitu vibaya, akakusikizisha wewe, mkatafuta solution pamoja, tunamuondoaje ama tunamuonya vipi, huyo rafiki hawezi kuharibu hiyo ndoa. Lakini kama mpenzi wako leta anaongea na huyo rafiki pembeni, wana mipango mingine pembeni, obviously itaharibika. Kwa hiyo hapo sasa ukisema kwamba issue ni rafiki, Utakuwa nafikiri ujanani, kwa sababu watu lazima wasumbue mzee. Yaani kama ambavyo unaona kwenye mziki unasumbuliwa, unapata changamoto hizi, same thing hata kwenye ndoa, mtu lazima mkeo asumbuliwe, lazima majaribu yawepo. Siku nyingine mtu atakuwa tu tempted, atamwandikia kitu mpenzi wako, hiyo ni kawaida, lakini mpenzi wako mwenyewe ndo ambaye ndo shughuli yako wewe ya kudeal nayo. Kama akiendelea kuentertain hayo mambo, obviously ndoa itaharibika. So ni mpenzi wako tu. Marafiki mimi naona waandikeni tu, kama mnataka kumjaribu shemeji yenu mjaribu, lakini kama yeye mwenyewe akiwa miayusho, si atakuwa ni yeye ndo miayusho. Yeah.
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 Sawa sawa. So uko single mzee wangu, utaingia tena kwenye mahusiano ya kuwa serious?
Mwanangu, mimi naamini kwamba whatever happened, kama nilivyosema, whatever happened ni mipango ya Mungu. Sijaweka ule, yani ile eti kwamba ni muhuri kwamba siingii tena kwenye Mimi naacha vitu viflow, naacha vitu viflow kama ambavyo universe inavileta. Unaona ulimwengu unavyoleta vitu hivyo hivyo naenda navyo. Siwezi weka msuli, siwezi weka msuli. Yeah. So naweza nikaoa tena ikitokea fresh, mipango tu. Yeah.
Nimeona, nimesikiliza single yako ya Warira.
Yeah.
Hii maana yake nini kwanza?
Warira, kwanza hiyo Warira, hiyo Warira.